Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi ni mashambulizi ya makombora zaidi ya 200 ambayo yamerushwa kutoka Iran kuelekea Israel na kupiga maeneo ya kijeshi pamoja na ya kijasusi ya Israel, lakini pia uharibifu ambao umetokana na mashambulizi hayo kwa mujibu wa jeshi la Iran ni uharibifu mkubwa na mbaya zaidi ambao Israel imeupata katika siku za hivi karibuni, na kudai ya kwamba asilimia 90 ya makombora ambayo waliarusha yamerenga shabaha. Lakini kwa upande wao jeshi la IDF linasema kwamba wameweza kuyazuia kwa asilimia kubwa makombora hayo. Nimeona jambo moja ambalo kusema kweli linashangaza sana. Msemaji wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema ya kwamba kitendo hiki ambacho kimefanywa na Iran kinapaswa kukemewa na kulaaniwa na dunia nzima. Ina maana Iran hiko walichokifanya ni kibaya zaidi kuliko mauaji ambayo Israel wanayaendesha huko Palestina pamoja na mauaji ambayo yamefanywa tangu Jumatatu iliyopita hadi hivi sasa bado yanaendelea huko Lebanon. Ni jambo la kushangaza sana namna ambavyo mataifa ya magharibi yanaiunga mkono Israel licha ya mauaji makubwa ambayo inayafanya, lakini Israel ikiguswa ni vitendo ambavyo vinapaswa kukemewa. Ni jambo la kushangaza. Wakati hayo yakiendelea, na Ayatollah Ali Khamenei akitoa ruhusa ya jeshi la Iran kurusha makombora kuelekea Israel, na lengo kubwa ni kujibu mashambulizi ambayo yamefanywa siku za hivi karibuni huko Lebanon na kupelekea kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini pia kujibu kifo cha Ismail Haniyeh ambacho kilitokea akiwa Tehran, Iran. Mkuu wa jeshi la Iran ameonya Israel dhidi ya kuendelea na matendo yake maovu baada ya kuishambulia Israel. Mkuu wa majeshi ametoa onyo, na onyo pia ambalo limetolewa ni iwapo Israel itajaribu kujibu tena mashambulizi, basi watakachokipata kitakuwa ni zaidi ya hiki ambacho wamekipata. Kamanda mkuu wa jeshi la Iran ameonya utawala wa Israel kuhusu kukabiliwa na maangamizi ya uhakika katika tukio la kuendeleza vitendo vyake viovu. Ikiwa maadui watafanya makosa hata kidogo, tunaweza kuamua kuharibu miundombinu yao pia, Meja Jenerali Mousavi alisema wakati wa mahojiano ya televisheni. Matamshi hayo yametolewa baada ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kurusha mamia ya makombora kuelekea kambi za kijeshi na kijasusi za taasisi ya Kizayuni katika ardhi zote za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu ili kukabiliana na hujuma mbaya za utawala huo ghasibu dhidi ya nchi hiyo na mataifa mengine ya eneo hilo. Uchokozi huo umeshuhudia utawala huo ukiendesha vita vya mauaji ya halaiki dhidi ya ukanda wa Gaza, kuzidisha mashambulizi yake mabaya dhidi ya Lebanon na kukiuka mamlaka za nchi za eneo hilo, kutekeleza operesheni za mauaji dhidi ya maafisa wakuu wa eneo hilo. Ukatili huo umesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu wakiwemo wakuu wa Hamas Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah pamoja na Abbas, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Mousavi alisifu mwitikio wa Iran kwa kupenya tabaka zenye nguvu zaidi za ulinzi za utawala huo, akibainisha kama ujumbe ulioionya Tel Aviv dhidi ya kuendeleza ukatili wake mbaya na kukiuka mamlaka ya nchi za kikanda. Tulijizuia kwa muda, lakini tukagundua baada ya muda fulani kwamba wao maadui hawajirekebishi na hawarekebishi njia zao na walipaswa kupokea majibu ya uhakika, amesema kuhusu operesheni hiyo ambayo imepewa jina la True Promise, Operation True Promise Part 2. Tulijizuia kwa muda, lakini tukagundua ya kwamba bado hawazuiliki, hivyo tukaamua kuendesha operesheni hii. Siku zote tumetangaza kwamba hatuanzishi vita vyovyote, lakini bila shaka tutatetea haki zetu kwa nguvu, alibainisha. Kamanda huyo alikariri kwamba Jibu la Jamhuri ya Kiislamu kwa uvamizi zaidi wa Israel bila shaka litakuwa nguvu na lenye ukubwa mwingi zaidi. Hata hivyo, alitumai kuwa utawala huo na waungaji mkono wake wakuu ukiwemo Marekani wameupokea na kuuelewa ujumbe wa Jamhuri ya Kiislamu wa kuzuia vikwazo. Na hapo hapo waziri wa ulinzi wa Iran amezungumza pia, ukiachana na mkuu wa majeshi ya Iran, na wote wamezungumza kufuatia hiki ambacho kimetokea. Waziri wa ulinzi wa Iran ameapa kulipiza kisasi kikali zaidi iwapo Israel itashambulia tena. Waziri wa ulinzi wa Iran ameapa kuwa nchi hiyo itautumikia utawala wa Israel kwa kulipiza kisasi kikali zaidi ikiwa utawala huo ungeamua kujibu kisasi cha hivi karibuni cha Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya vitendo vya uchokozi vya Tel Aviv. Kama utawala wa Kizayuni ungethubutu kujibu, hatua zetu zinazofuata zingekuwa kali zaidi na tungeweka safu ya juu zaidi ya makombora ambayo tunayo, Brigedia Jenerali Aziz amesema. Operesheni ya usiku wa leo iliwakilisha sehemu tu ya uwezo wa makombora wa Jamhuri ya Kiislamu, alisema na kuongeza, sehemu kubwa ya uwezo huu bado haijasambazwa kutokana na teknolojia yake ya hali ya juu na nguvu kubwa zaidi ya uharibifu. Kabla ya hapo, nchi hiyo ilirusha mamia ya makombora kuelekea kambi za kijeshi na kijasusi za taasisi ya Kizayuni katika shambulizi la kulipiza kisasi ambalo limepewa jina la Operation True Promise Part 2 ambalo ilifyatua ving'ora katika ardhi zote za Palestina ambazo zinakaliwa kwa mabavu. Mlipuko wa makombora yalionekana katika anga ya Tel Aviv na milipuko ilisikika katika Al-Quds inayokaliwa kwa mabavu, huku mapigo ya moja kwa moja yakiripotiwa huko Negev, Sharon na maeneo mengine. Operesheni hiyo ilikuja kujibu mauaji ya serikali dhidi ya wakuu wa Hamas, Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah na kamanda wa IRGC Abbas. Maoni ya kamanda huyo yalitiliwa mkazo katika taarifa inayohusiana na hiyo iliyotolewa na mkuu wa jeshi la Iran ambayo ilionya kwamba jibu linalowezekana la Israel litakaribiwa na uharibifu mkubwa na wa kina wa miundombinu yake ya utawala huo. Taarifa hiyo pia ilionya wafuasi wa utawala huo dhidi ya kujihusisha moja kwa moja katika uchokozi dhidi ya Iran, ikibainisha kuwa tutalenga maeneo yao na maslahi yao katika eneo katika tukio la matarajio kama hayo. Wakati huo huo, alisifu Ahadi ya Kweli ya Pili kwa mafanikio yake kamili na asili ya busara, huku akisifu mpango mgumu uliotangulia. Operesheni hiyo ilibuniwa kulingana na mifumo ya ulinzi ya utawala wa Kizayuni na ililenga hasa kugonga lengo la kijasusi ambalo lilitumiwa na utawala huo kutekeleza mauaji ya Haniyeh. Waziri huyo alitaja kulipiza kisasi kuwa halali kabisa na kwa mujibu wa sheria za kimataifa, akibainisha kuwa maeneo yote yaliyopigwa wakati wa operesheni hiyo yalikuwa ya kijeshi kamili na kiutendaji asili. Mengi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.